Mimi naitwa Humphrey Shoo, nimefanya kazi Monduli halmashauri, nilikuwa afisa biashara wa wilaya, nimestaafu kama miaka 10 iliyopita. Namfahamu sana Lowassa tangu tulipokuwa umoja wa vijana. Mimi nilikuwa namkampenia wakati huo akawa mbunge wa umoja wa vijana tulipokuwa wote, lakini tulikuja kukutana naye tena nikiwa nafanya kazi ofisi za RDD mkoani Arusha. Alinishawishi sana kuja Monduli kufanya kazi. Nilikubali kufanya kazi, tukaongea mengi kuhusu siasa zake, lakini kwa wakati huo yeye hakuwa mbunge wa Monduli. Wakati tunajenga, kwa sababu ya msimamo, alivyokuwa na msimamo, alikuwa anapenda mambo ya dini vile vile. Wakati tunajenga kanisa, alikuwa anapenda kujenga kanisa kubwa sana kwa Monduli, lakini kwa wakati huo kulikuwepo na msimamo wa diocese, walikuwa na mkandarasi wao wanajenga makanisa ya mviringo. Hatukupenda, lakini baadaye Lowassa aliniita akanambia tukubaliane na ramani ya jimbo kama askofu alivyotaka, kwa sababu Mheshimiwa Lowassa alikuwa ni mtu mnyenyekevu sana kwa mambo ya imani yake kwa kanisa. Tulikubaliana na kanisa likaendelea kujengwa. Aliheshimu kwa baba askofu akakubali kanisa linaendelea kujengwa ambalo ndio tunalitumia sasa. Lakini baada ya hapo tuliendelea na mambo yafuatayo, hasa kubwa, sera yake kubwa ambayo sitasahau kwenye historia ya Monduli. Alikuwa na swala la elimu, ndio aliweka kipaumbele kwa kuhusu watoto wa Kimasai. Wengi walikuwa wapendi kwenda shule, lakini alijitahidi akahamasisha wakati akiwa mbunge, kila kata ikawa na sekondari ya bweni. Lingine ninalomkumbuka, tulikuwa na shida kubwa sana ya maji katika jimbo lake. Alisimama kwenye mkutano wa hadhara akadiri kusema, siku maji yatatoka Monduli, Mungu aichukue roho yangu. Jambo hili lilituuma sana. Baadaye tulimfuata kama wazee na wazee wa mji, tukamwambia hebu futa ile kauli yako, futa ile kauli yako, lakini endelea kututafutia maji kwa sababu tuna shida ya maji. Lowassa ndiye mtu wa kwanza kutengeneza vijana wengi kuingia kwenye siasa, vijana wengi wa Monduli kuingia kwenye siasa. Pia Lowassa aliwaingiza vijana wengi kwenye madaraka kupitia yeye. Kuna watu walilaumu, wengine waliingia madarakani kutoka Monduli, kuna wengi waliingia madarakani kutoka Monduli hasa kwa ajili ya hamasa ya Mheshimiwa Lowassa. Sasa kutokana na shule za kata kuwa nyingi, viongozi wengi wa vijiji wana elimu kuanzia elimu ya sekondari mpaka ya chuo kikuu kwa sasa. Ukiangalia madiwani wengi waliojitokeza kugombea udiwani kwa kipindi hiki, kuna wako elimu yao ni zaidi ya form 4 mpaka chuo kikuu. Haya ni matunda ya Mheshimiwa Lowassa. Hapo nyuma tulikuwa na viongozi wengi walikuwa chini ya darasa la saba, lakini ukiangalia sasa hivi viongozi wengi wa Monduli wanaanza shule za sekondari na kuendelea mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo ni matunda ya Mheshimiwa Lowassa. Kwa hiyo ni mambo mengi tutamkumbuka. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana tumelipata kutokana na Mheshimiwa Lowassa kututoka, hatutasahau. Lingine tunaloliona, Lowassa alikuwa ni mtu sio wa makundi. Aliweza kuitengeneza Monduli kutokuwa na ukabila. Kila mtu aliweza kugombea nafasi na kupata bila kujali kabila lake. Aliongoza Monduli yenye umoja. Katika mfano wa kuigwa, watu wengi wa Monduli wanamkumbuka Lowassa. Kila mtu alimtendea haki aliyefika nyumbani kwake na kuongea naye, na alisaidia watu wengi sana kupata elimu kwa kutumia misaada yake binafsi na uwezo wake aliokuwa nao yeye. Kwa hiyo wengi sisi sasa hapa tumepata pigo, tumechanganyikiwa, hatujui tufanye nini. Lowassa ndiye kiongozi wa kwanza kurudisha umoja Monduli na kila mtu kumheshimu mwenzake bila kujali kabila lake. Tulijisikia kama tumezaliwa wamoja. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu afike salama na Mungu atubariki tuweze kuendeleza Monduli yenye maendeleo makubwa yaliyoachwa na Mzee Lowassa.
Kila mtu atamkumbuka, awe mtoto mdogo, awe mtu mzima, kila mtu atamkumbuka Lowassa kwa maendeleo alituletea. Tuna maji sasa, tuna shule za sekondari za kata, za bweni, tuna barabara za lami ndani ya mji wa Monduli. Tulikuwa na shida kubwa, ukitaka kwenda Arusha lazima utembee kwa mguu mpaka jeshini, lakini leo kuna lami. Ni miji midogo michache sana ambayo imetandazwa lami. Kwa hiyo ukifika Monduli unaiona Monduli inayopendeza yenye kuwekwa lami, na ni jitihada za Mheshimiwa Lowassa. Mheshimiwa Lowassa ni mtu wa aina yake, ni mwanasiasa, akinena jambo anatekeleza. Akinuia jambo lake lazima hakuwa mwanasiasa mlaghai, ni statesman, ni mtu mambo yake yako wazi straight. Kwa hiyo kila mtu amesikitika, hasa sisi wana Monduli, ni siku nyeusi kwetu tunapoagana na ndugu yetu.
Unawaambiaje wana Monduli dhidi ya
Tunaambia Monduli kupitia kifo cha Lowassa, mshikamano alioacha, tuendelee kushikamana na kifo hiki kisiwe ndio kitakachotufanya tutengane na kusahau aliyofanya, na yale mema aliyoyafanya Mheshimiwa Lowassa tutaendelea kujitahidi kwa enzi kwa kizazi kinachokuja, na wengi waige viongozi walioko madarakani, wengi waige utamaduni wa Mzee Lowassa kwamba anaanza kuanzia chini mpaka juu, anathamini kila mtu. Hakuwa mtu wa kuchagua watu, alithamini kila mtu, tukawa wamoja, shughuli zetu kaenda salama. Aliwapenda wafanyabiashara na kila akifika anauliza biashara zenu zinaendaje? Kwa hiyo ni pigo sana kwa wafanyabiashara. Walimzoea Mzee Lowassa akifika anawauliza, je, biashara zenu zinaendaje? Kwa sababu mji wetu ni wa ndani, hauna barabara kubwa ya kupita. Kwa hiyo alijitahidi sana kujenga taasisi nyingi katika mji huu, kuufanya at least upanuke, upate maendeleo. Hatutamsahau hilo.